Hana akili kabisa.
Unasikia anakwambia sijui wewe mtoto una laana gani?
Maneno kama hayo. Sijui una laana gani?
Ulimwengu wa roho unadaka yale maneno, unadaka ya maneno.
Yes, unadaka maneno.
Unajua?
Na ndio maana mwalimu, yaani unaweza ukakuta mtoto anateseka, maisha ni magumu, kumbe washajitamkia kwamba bwana babu yako aliishia hapa, nani shangazi yako akaishia hapa, wewe huwezi kufika mbali.
Naam. Ya. Ya.
Yale maneno yanaanza kutembea kwenye ukoo, watu wengine wanaanza kusema huyu amelogwa, kumbe ni maneno wamejiloga wao wenyewe kwa kutumia maneno yao.
Kwenye familia. Ya. Maneno yale ndio.
Sikiliza sasa mwalimu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 6 mstari wa 2.
Ndio.
Mithali 6 mstari wa 2.
Ndio.
Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sio maneno ya jirani, maneno ya kinywa chako.
Mm.
Na siku ile
Kwamba umejibarikia au umejilani.
umejilani kwa maneno ya kinywa chako.
Mhm.
So unaweza mabaya yanaweza kawa yanakufuata kwa sababu gani?
Mhm.
Wewe mwenyewe umejitamkia kufeli, umejitamkia kushindwa,
Mm.
Ndio.
umejitamkia mimi tu bwana ni hali tu, mimi bwana maisha yetu ndio haya haya. Ile hali inaanza kukufuata kila siku kwa sababu gani? Umejitamkia.
Ya. Kuna neno lingine hapo?
Umejitamkia.
Kuna neno lingine hapa alilisema, anasema kwamba Mhubiri 5 mstari wa 6 anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako.
Ehe.
Usikiache kinywa
Kinywa
Kinywa.
chako kukosesha mwili wako.
chako kuukosesha mwili wako.
Kumbe
Anaendelea anasema wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu haikasikie sauti yako.
Ngoja tulia kwanza hapo, nimueleze ndugu msikilizaji, popote
Mm.
Ndio.
pale unapopata, tusikilize kwa makini sana.
Ya.
Ili somo ni la muhimu sana
Nguvu ya maneno.
Ndio.
na litakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ya.
Ndio.
Biblia inasemaje hapo? Soma hapo.
Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako.
Manake nini? Kumbe kinywa kikitamka mambo mabaya kitaukosesha mwili.
Yep.
Kinywa kikitamka mambo ya ovyo kitaleta madhara kwenye mwili.
Naam.
Ndio.
Ni kinywa hicho.
Kinywa.
Ehe, hapo anaendeleaje?
Anaendelea anasema wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako.
Ngoja kwanza. Kumbe sasa mwalimu, tunapotamka maneno haya, maneno huwa yana kawaida ya kuchukuliwa na malaika.
Mm. Mm. Maana yake huyo malaika wa giza huyo.
Yes, yakishachukuliwa kuna wagiza na nuru.
Eh?
Yakishachukuliwa na malaika, kama ni maneno mabaya, maana yake yanachukuliwa na malaika wa giza.
Wa giza.
Yakishachukuliwa na malaika ya giza, yanaenda kufanya kazi sawasawa na yale jinsi yalivyotamkwa, jinsi yalivyotamkwa.
Na jinsi ulivyotamkiwa.
Na ndio maana Biblia inasema hivi, nitamtuma malaika aende mbele yako.
Aende mbele yako.
So malaika anaenda kufanya kazi sawasawa na maneno uliyoyatamka. So
Alafu kama watu wamekutamkia maneno mabaya na kwako hakuna kinga, hilo ndio anguko lako.
Yeah, hilo ndio maana siku zote ndugu msikilizaji, ndio maana nataka nimwambie ndugu msikilizaji, unapotusikiliza hapa,
Kama ni biashara, hilo ndio anguko la biashara yako.
Ndio.
hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani, hata kama huoni njia, hata kama huoni mpenyo, hata kama unaona kabisa watoto wako hawana akili, lakini usiwatamkie udhaifu, usiwatamkie kushindwa, usiwatamkie maneno mabaya.
Ya. Mm. Maneno mabaya.
Niseme neno moja hapo.
Aha.
Hapo ambapo anasema kwamba usikiache kinywa chako kuukosesha.
Mhm.
Maana yake ni nini? Malaika ama mapepo katika ulimwengu wa roho huwa yanatenda kazi kulingana na neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu fulani.
Na. Mm. Yep.
Sasa ukisoma katika Zaburi ya 103 mstari wa 20, anaelezea anasema kwamba muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiza sauti ya neno lake.
Manake yanadaka yale maneno. Mm. Mm. Mm.
Maana yake nini?
Mm.
Sauti inayotoka ndani ya mtu kama ni wa giza, viongozi mapepo yanashughulikia lile neno litimie.
Yep. Imebeba laana. Mm. Mm.
Kama ni mtu ameokoka, neno lile malaika wanafanya kazi walifanyeje?
Mm.
Walitimize. Sasa unakuta ni mzazi ameokoka, yamkini atambui nguvu ya maneno, anakuwa tu anasema mwanangu ni wa hivi hivi, mwanangu yeye mase huwa hawezi, geography hawezi, sisi ukoo wetu ni hivi hivi.
Sasa angalia.
Ndio maana mwalimu, ngoja kap.
Ngoja kwanza kidogo. Unajua lazima mtu ajue vita iko ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na anasema vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Anasema tunashindana na wakuu wa giza kwenye Efeso ile, tunashindana na wakuu wa giza,
Ndio. Ndio.
Na wakuu wa giza.
Ndio.
tunashindana na wenye mamlaka, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Anasemaje? Wabaya wa roho.
Wa roho. Kwa hiyo hii vita ya maneno inatoka ulimwengu wa mwili, vita inaenda ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Sasa hii vita inaendeje? Kama wametamka, lazima tokee tena mwenye mamlaka iliyo juu ya wale waliotamka kutangua maneno waliotamka wale wa
Ndio.
Yes.
giza. Anatakiwa tokee mtu wa nuru atangue maneno waliokutamkia wa giza, ambayo ndio hii kazi tunaenda kuifanya hapa baada Ya muda sio mrefu, yule anayetusikiliza sasa, kwanza moja, msikilizaji wangu, wewe ambao unatusikiliza, kama kuna changamoto yoyote unaipitia, tunataka tutumie hii namba kwa sababu unajua nini?
Yes. Baada ya muda sio mrefu. Yes.
Tunataka ili zoezi liwe endelevu.
Yes.
Hata tukitoka hapa studio, tunataka tuendelee kufanya huduma ya maombi, kuombea watu, kuwatoa kwenye vifungo vya maneno waliotamkiwa.
Yes. Yes. Yes.
Yesu anasemaje? Nimewapa mamlaka. Yaani mtu anapokupa mamlaka, rais anaposema nimekuteua kuwa mkuu wa mkoa, amekupa mamlaka.
Amekupa mamlaka hayo.
Amekupa mamlaka.
Tumepewa mamlaka ya
Kwa hiyo Yesu anaposema nimewapa mamlaka, manake leo kuna vitu tutatangua hapa.
Yes.
0710512681. Hiyo ndio namba ambayo tumia kuandika ujumbe mfupi, maandishi. Yani una changamoto gani ambayo wewe unaipitia? Yani kuna kitu gani ambacho unaona kama unahitaji maombi?
Yes.